Basi mtazamaji, hii leo Kadzo na Ustadhi Omar wamesema kuwa leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Sijui kama ndo watasutana ama wataambiana ukweli, lakini karibu katika mdahalo wetu wa Nususi ya Jinsia, tukiangazia migogoro katika mahusiano na ndoa. Kama tulivyotangulia kusema ni kuwa mahusiano hayakosi mikwaruzano. Kadzo, Ustadhi, karibuni.
Shukran.
Haya, hiyo mikwaruzano
Tumekaribia
yachangiwa na nini, Kadzo?
Wajua kuna kitu hawa wanaume wanakifanya, na sana sana huwa wanatumia uongo, na mtu hajieki vile yuko, baadaye akija akipata yule bibi sasa ndio yajieka vile yuko.
Mfano
Mfano mzuri sana, huyu bwana huyu anajijua vile yuko na anajua hali yake vile iko, lakini kwa kuwa yuanitongoza mimi anipate mimi, yuatumia uongo, yuaenda mpaka kwa nduguye huyu aomba nguo, anavaa kaunda. Mimi najua meneja amekuja, huyu ni mume wangu. Yuanitongoza vizuri, ananiambia leo ninakuja na miguu, manake gari langu lilikuwa limeharibika.
liko garage.
Ehe, kumbe hana gari.
Naam.
Ametumia uongo mpaka imefika mwisho, najua mume na mimi, mimi na yeye. Sasa akija akinioa, yuonyesha kuwa alikuwa si meneja wa benki, alikuwa dereva bodaboda. Sasa yale alikuwa akinifanyia hakuna tena. Nilikuwa nikiletwa kapiza, sasa kapiza sikaoni. Ya, mara alikuwa akileta vijiua, siku hizi hakuna hata hayo ya mbogani vilia. Sasa waona nilimzoea vipi huyu, ndo nikaingia hapa, nilimzoea na mambo yake, nikajua mimi haya yalikuwa ya ukweli, kumbe yalikuwa ya uongo. Lakini pia sawa, nimeingia katika hii ndoa, huyu ni mume wangu, sasa amekuwa mume wangu.
Naam.
Sikatai, kuna makubwa, kuna madogo, kuna milima, kuna na mabonde.
Naam.
Lakini kwa kuwa nilikuwa nimeamua kuolewa na huyu, itabidi basi niamue huyu ndiye mume wangu. Nianzie hapa ndio tupande tufikie pale alipokuwa amejiweka na hakuwa hapa.
Kwa hivyo shida inaingia pale ambapo zawadi haziji tena nyumbani.
Kuna uongo fulani ambao ulitumika na haifai.
Kuna dada ameweza kutuandikia akasema kuwa mme wangu yuakojoa kitandani.
Inategemea kojua vipi.
Sasa sikiza, anasema kuwa hakuniambia tulipokuwa katika mahusiano kuwa ana shida kukojoa. Kazo cha kucheka.
Jamani.
Ni kitu cha, yani labda ni ugonjwa.
Ngoja samahani jamani, wajukuu zangu leo natekerenywa hapa. Hawezi kukwambia yukojoa kitu. Subutu. Hawezi, hawewe. Ati mimi nakupenda kabisa lakini kazi yangu kukojoa kitandani. Hawezi. Anajua nikisema neno langu na kasoro yangu, huyu bibi mimi nitamkosa. Afadhali twende akavione. Lakini ati hivi tayari yanitongoza tena aseme mimi nakojoa. Sasa atasema huyu mimi niole na kikojozi. Sasa atamwacha. Lakini atatumia uongo, mimi sikojoi kitandani. Mimi kwanza atalitaja. Hatalitaja.
Ustadi.
mizozo katika familia, katika ndoa.
Naam.
Mizozo sana sana yakija ni upande wa wanawake.
Wanaume hamna makosa.
Wanaume ni kidogo sana katika mizozo. Utakuta mtu wa kwanza anayeleta mizozo mizizi sana ni wanawake. Upande wa dadangu hapa Bikazo ametoa suala kisha akajijibu mwenyewe. Suala la kwanza amelitoa ni kwamba sisi wanaume huhadaa wanawake. Ukamhadaa mwanamke, ukamwambia we ni meneja benki, ukaja na gari, kumbe gari ni la kukodisha. Hayo ni kweli tunayo, lakini hilo kuwa tunalo siku zote, mahaba ni vita, na vita Waarabu wasema vita ni hadaa.
Na kwa nini mnafanya?
Waweza ukafanya kila kitu ushinde tu kwenye vile vita, naweza ukafanya lolote ili umpate yule mwanamke, humpigi, lakini wamlainisha kwa maneno mazuri. Sasa pale ukisha kumtukua na hilo swali lilokuja sasa twaliona hapo kwamba yule mwanamume yuwafaa kuhadaa katika mahaba na katika kumuini yule mwanamke. Huyo mwanamume ni kikojozi. Mwanamume huyo kikojozi angesema Frida, hata wewe hungemkubali,
Kwa nini? Labda ni ugonjwa tu.
hata kama ni ugonjwa utaujua mbele mbele ya safari.
Kisha pale utakuwa nikikwambia tayari mahaba yameingia, hatuatani.
Lakini ustadhi, nikikuuliza, je, ile ni haki katika mahusiano? Unanificha mambo alafu tukiingia katika ndoa siri sasa zinaanza kutokea. Si haki ustadhi.
Inategemea.
Tusilazimishe mapenzi.
Ahe, lakini sasa inategemea kama nilivyokwambia, mahaba mara nyingine kumuwini yule mwanamke au hata mwanamke kumuwini mwanamume lazima atumie njama fulani za kumuwini. Ndio pale pizza zitakuja. Hata kama hana pesa atakwenda kukopa mwanamume. Kwa sababu gani? Wa kuvutia. Akisha kukupata ashakuwa ni wangu, sasa tutagawanya lile fungu. Pizza wiki hii lete wewe, wiki ijayo lete mwingine. Sasa hiyo itakuwa maadamu ushakuwa ni mke wangu, tunagawanya.
Lakini sasa mbona ile pizza katika ndoa haiji tena? Na unasema kuwa katika mahusiano ni kama ule mwanamke unampendezea sana ule mwanaume, kumaanisha kuwa ukishanioa sipendezi tena, sivutii.
Wapendeza vizuri sana. Lakini sasa mahaba, wajua siku zote kuna kukua na mahaba ya kuwa siku zote, na kila yakikua yale mahaba huwa ni tofauti na huku chini ilivyoanza, hayawi sawa sawa.
Naam.
Pale ni kabla hatujaoana, kisha kuna mahaba mengine ya kuoana, kuna mahaba ya watoto wakishakuzaliwa, kuna mahaba ya watoto washakuwa. Mahaba hayawi sawa sawa, mahaba yanagawanyika. Sasa msione kwamba wanaume wanapomtaka mwanamke au wanapomtongoza mwanamke ni kwamba ni hatia. La, mwanamume ana haki wakati wa mtaka yule mwanamke afanye afanyalo ili ampate yule mwanamke.
Haya, leo tutakuwa tunaangazia maswali kwa sababu watu wameyatuma mengi.
Naam,
Mwingine anasema kuwa mimi niliweza kuishi na shemeji yangu, kumbe shemeji amekuja akamchukua mme wangu. Sasa wanawake sana sana Kadzo, unapata kuwa mwanamke ameolewa alafu anaanza kusema kuwa mimi na dadangu labda amaliza form 4 hajui aende wapi, amleta pale nyumbani. Dada anaanza kupitisha macho macho, mwanaume anapendezwa, ndoa inasambaratika. Kwa nini kwanza huwa mnawaleta pale nyumbani?
Si ile hisani tuseme dadangu amemaliza kidato cha 4 ama hata alisoma kafika class 8 hakufanikiwa. Sasa njoo dadangu nitakutafutia kazi. Lakini huyu shemegi yako mwaka huwezi utongozwa na yeye na ukakubali. Halafu isitoshe dunia hii ndugu yangu hatujui yaelekea wapi. Kwa sababu huyo shemegi yako na huyo dadako siku hizi wamjua ugua nini ama ni mzima hujui. Ndio nikakwambia siku nyingine kisa chengine msichana aliingia kabisa katika nyumba ya dadake.
Naam.
Saa hii wote wanaugua na afadhali huyu dadake ameza yeye hata ni msichana. Haniambie hapo shida iko wapi? Hata kama ule uzuri kama we ni msichana na we ni dadangu kabisa tulozaliwa na wewe, yule shemegi yako akianza kukutongoza, njoo niambie dadangu, huu shemegi yangu ukimwacha hapa yuwafanya hivi na hivi, kisha mimi nitamsomea, atajua kumbe hawa madada hawachezewi.
ni wamoja.
Halafu huyu babu amesema migogoro si wanawake sana huwa twaileta mingi sana, lakini ubaya wa hawa wanaume nao, ikiwa hata mimi mwanamke nitaleta ugogoro ni sawa, maanake siku zote wanawake tuliwekwa kipaumbele, kulia, kupiga nini, huyu mwana matumbo ya uchungu, sikatai.
Naam.
Lakini ikiwa nimeleta ule mgogoro mimi, nukae na mimi unizungumzishe kama mkeo.
Naam.
Mkweli mke wangu, leo sikuja na pizza, nakuja na nini, nakuja na kumbu fungu moja tule kesho nsiku pia.
Kumbe.
Si lazima unipeleke kule majuu Mombasa, maji mazuri ulikokuwa wanipeleka. Nitengeneze hilo shamba tu lilime vizuri, tukae tupigwe na kivuli cha mikanjo. Hakuna hata hayo madogo madogo, hakuna. Hii migogoro akiona sasa mwanamke afanya hivi, mke wangu ni yeye na kulalamika, mke wangu ni yeye na kila hatulali paka mke lalamisia ati kwamba lalamika, ataka tu kujua njia.
Naam.
Je, mme wangu tuko sawa ama tuenda vipi? Wanaume ndio hao, mtu yaja saa 3 akwambia afadhali mpitie hapa na marafiki zangu mpate mbili tatu, nkirudi nilale, ama afadhali mpitie huku wa kwanza ninapitia kwa shangazi yangu nende nikale, nkirudi nafuata kulala. Akifika pia kwa nyumba naye kusalimia ni shida, aenda akatoe matandiko, hata angusha chini ya kitanda, amwacha mkewe juu ya kitanda alale pekee, na yeye angusha chini ya kitanda halale. Hasa mwatatua migogoro ama ndo mwazishidisha migogoro?
Ustadh.
Manake wewe unalala pale chini ndo twatatua migogoro ama ndo twazidisha migogoro? Halafu huu vile ulivyolala pale chini uko sawa sawa kweli? Kama we ni mume haswa na mimi ni mke, hapo utalala paka asubuhi na mimi nilale juu ya kitanda paka asubuhi vizuri. Be hutaki kunyosha migongo na kiuno, mimi sitaki kunyosha migongo na kiuno. Tuelewaneni, manake tuna migogoro saba, tuna kelele, lakini mimi mwanamke ni lazima unishike.
Ndio ikaambiwa mwanamke siku zote kudekeza. Na nadekezea nani isipokuwa na kudekezea wewe? Nikikwambia mme wangu, wewe jana hukuniletea hiki, wewe niambie tu pole mke wangu, najua nakupenda, sina mwingine. Hatulia mke wangu, kesho ni siku. Wewe wasema hauna kelele nyingi, ngoja nilale hapa chini. Ha, ukilala hapo ndo sawa.
Haya ustadhi, kulala chini je ni suluhu? Leo mada yenu.
Nampa tu ni sawa.
Suluhu mara nyingine ikiwa unatafuta mgogoro ukiwa umeanza, kuna njia nyingi za kukwepa mgogoro.
Naam.
Na pale mgogoro kama mimi nilivyosema, mara nyingi zaidi ya 90% ya migogoro inayosababishwa na kina mama kuliko wanaume. Wanaume kweli wanao. Mwanamume ameshinda masaa 8 kazini, ameingia nyumbani.
Naam.
Akiingia nyumbani, mwanamume ameingia nyumbani madakika 4 3, kwanza tu akiingia nyumbani tayari complain zimeanza. Mwanamke kitu cha kwanza simu anaitaka.
Anataka simu yako sasa.
Simu yako anaitaka.
Naam.
Sasa huoni mgogoro umeanza. Simu si shida kuitaka simu, lakini tabu ya mwanamke kuleta au mwanamume kukata simu si kwamba yule mwanamke atakubali simu yake ichukuliwe na yeye. La kwanza. La pili, sisi wanaume kazini zetu tunazozifanya barabarani, kuna masuala mingi, waweza ukapata mwanamke huyu, ukapata mwanamke huyu, ukapata mwanamke huyu. Utakuta sasa mgogoro mkubwa utakaokuja ni simu. Simu imekuja, huyu kwa nini akupigia simu? Huyu kwa nini? Ukiingia simu ikilia saa 6 za usiku, hata kama ni emergency ya jirani pia itashukiwa. Ikiwa jina pia umeandika jina la mwanamume utashukiwa. Sasa hii simu nayo pia imekuwa ni chanzo cha hawa wanawake kufanya ndio weapon ya kuleta mgogoro kwa ule mwanamume.
Naam. Ustadhi, labda nikuulize tu hapo kwa simu, kwa sababu ni swala ambalo linachangia sana migogoro katika ndoa.
Naam.
Wewe kama ustadhi, ungependa kuwa simu yako isishikwe na mke wako usishike, kila mtu awe na simu yake, ama ni vyema nyi wote muwe na uwazi katika simu?
Mimi wazo langu nalolitoa ni kwamba mwanamke asishike simu ya mume na mume asishike simu ya mwanamke.
Naam. Kwa nini? Waficha nini?
Kwa sababu ikiwa wewe tayari wanishuku mimi, adui wa ndoa ni shetani.
Naam.
Tayari Bi Frida ukinishuku au mwanamke akimshuku mume wake, shetani hutoa kila aina njia. Na moja katika njia inayotumika rahisi ya kuzidisha mzozano ni simu. Yaweza kuwa message hata pengine ni ya rafiki yangu mwanamume ameniandikia I miss you, ikawa ni sababu hiyo I miss you, huyu si mwanamume, huyu ni mwanamke. Na jana pengine kwenye contact umeandika huyu ni Ali Muhammad, lakini kuna I miss you. Kwa nini mwanamume akuandikia I miss you? Sasa ile kuepukana na haya matatizo na hizi kushuku mwenzako, simu yake iwati, usichokore, usiangalie, ndio utakuwa na salama.
Mababu zetu Kadzo na Ustadhi, hakukuwa na simu enzi hizo.
Naam.
Kweli.
Hizi shida zimetoka wapi? Kwa sababu inaonekana hichi kifaa kina shida sana.
Lakini hichi kifaa hiki na tumekiweka hapa na hakuna mtu yakishughulikia kifaa hiki, kitanivunjiaje ndoa mimi? Hata kama simu huyu anasema nikipita wanawake, nikipita wanawake, si tukipita si pia wanaume, tukirudi na huku wanaume, lakini kila mmoja na shughuli yake. Tuipe heshima hii ndoa. Simu zitakuja, zitarudi, hata malaptop yatakuja, yataondoka. Lakini je, hii ndoa yangu ama hii simu, kwa kuwa mimi nimeishika, kwa mfano bahati mbaya, si ndio?
Naam.
Hii simu ndio itakufanya ulale chini na kujibu na kuuliza swali hujajua. Migogoro mingi sana, manake wajukuu wengi wameniambia, mtu mbona akikosana na mkewe mara moja ashachukua matandiko yualala chini. Kwa sababu gani? Tatizo ni kutatua ama tatizo ni kuachana vile vile ndio izidi? Hizi simu, hata mimi maoni yangu, hii simu ikiwa itaniletea mambo ambayo sijayafikiria kwa roho yangu, wacha ikae.
Naam.
Jambo ambalo silijui haliwezi kunitatiza akili yangu mimi, hainiwashi wala sisikii mwasho wake.
Pilipili usioila.
Sasa baki na simu yako na mimi nibaki na simu yangu. Ukija kwa nyumba, hizi simu zote tuziweke pale, tuangaliane mimi na wewe.
Na siku zote huwa nawaambia, sawa tutakosana, mimi na mme wangu tutakosana, lakini ikifika kitandani tusameheane, turudi pale kama bibi na bwana. Lakini mambo ya kulala yule alala juu, yule alala chini, ama ukanywe pombe lako wajatapika makusudi kwenye kitanda, ndo useme kitanda kinitapikiwe ulale chini, migogoro hautaitatua, ndo yaongezeka.
Hai, migogoro tuitatue vipi? Kwa sababu sasa imeonekana watu wanalala chini wengi.
Tuwe na misamaha. Najua hata mkiteta, ngoja nikwambie, ukiteta hata saa hii nikiteta mimi na mume wangu niteta, yeye alale chini ya kitanda, mimi nilale juu ya kitanda, hatujatatua. Pili, iloteta ni midomo, sio babu na nyanya. Upo? Ehe, babu na nyanya hawajateta, iliyoteta ni midomo.
Hey, Kadzo, leo umeamua.
Sasa ni wewe upande pale juu, tusameheane, tunyoshe miungo. Leo mkasirika, kwani babu na nyanya wankasirikiana? Midomo tu, mbona nkasirikiana? Mizozoro na migogoro ni lazima tuwe na neno linaloitwa msamaha. Msamehe mme wangu, nisamehe mke wangu. Mme wangu uko smart, hata kama mvaa kaputula, we mwambie mme wangu uko smart. Chakula ntamu mme wangu kula, hata kama ni omena uwatia kitunguu saumu kisichopondwa, mwambie mme wangu chakula leo nkitamu, kula mme wangu, kesho pia ni siku.
Naam.
Mme wangu siku njema, mke wangu baki salama. Ukijua mumeo yuko karibu kuingia nyumbani, haya oga, hata kama ninaomo, oga uvae dera lako safi. Akija naye muhagi, lakini si ati aingie ndani ya nyumba unalitishati hilo la tuko mbele pamoja linja mapovu na stili waya, tena ataka kumuhagi. Ameacha wanawake wangapi wako smart akaacha kuwahagi?
Kusameheana anavyosema Bikazo si vibaya.
Naam.
Kusameheana tena baada ya kusameheana ni kusahau, hiyo haina mushkili.
Kwa sababu hatukumbuka baada ya miaka 5.
Lakini sasa ikiwa ni magonjwa ya mwanamke kila saa wewe ukiingia suala ni hilo moja, tatizo ni hilo moja, utamsamehe mara ngapi?
Usemekana usamehe zaidi ya mara 70.
Wewe ukiingia suala hilo moja, hataki kukuona ukizungumza na jirani, hataki kukuona nyumbani unshika simu, pengine hata ni suala ya kazi pia iwe ni tabu, hataki, utamsamehe mara ngapi?
70,000. Lakini ustadhi, ngoja nikuulize kitu. Mwanamke kufikia hapo ambapo hataki kuona ukizungumza na jirani ama ukishika simu, ina maana kuwa kuna jambo ulifanya.
Ama kuna vitu wajua, kwa mfano huyu wako sitting room, natoa tu mifano, mimi ninakuja tu na mifano. Ako sitting room yuaongea na simu ya jirani, si ndio?
Naam.
Lakini anione mimi naingia, umsikie tutaongea baadaye, ashaiweka kando, sio hata wewe utashuku. Ama yuakuona ashaizima, haya ulikuwa semaje? Wewe si utashuku.
Haina betri.
Ama akifanya hivi ni ashafunga mbio mbio, vitu ambavyo vitamfanya mtu akushuku ndio vileta migogoro.
Naam.
Mtu hawezi amka tu hivi aanze mimi naitwa fulani, naitwa fulani kwetu. Hapana, kuna sababu. Ndio nikakwambia alianza na vitu vizuri, amekuja na sivyo na ndivyo alivyo. Sasa ninamkubali, lakini asichukulie advantage. Huyu ni mme wangu, ninamkubali. Alinidanganya akaniambia meneja ni pilot. Sasa ninakuja kumbe ni dereva bodaboda mgema wa kwetu. Haya sasa na tuishi, tumeishi, tukubaliane. Haya ndo maisha yangu, tuheshimiane. Unajua mkiheshimiana hata akasimama na jirani hakuna kitu cha nini. Huyu ni mumeo.
Haya.
Maanake siku zote usiseme ati mkeo na mumeo mtatatua. Kuna paka mkono wa jirani, siku nyingine utaingia kati.
Hapo ndo tutakuwa tunakuja kuangazia sasa, tukiangazia sana sana wasimamizi katika ndoa wanaingilia wapi katika kupeana suluhu kwenye migogoro. Kuna mwanadada aliandika, mimi nimeishi kuambiwa I love you, matendo sijaiyaona, karo ya shule hailipwi, mume wangu hajali tunachokula, lakini yeye anang'ara kule nje na wasichana wengine, sisi hapa ndani twalia. Ustadhi.
Katika makosa makubwa ya wanaume kwetu sisi ni kufurahika na pato lako, afurahike mtu wa nje, nyumbani kwako usifurahike. Hili ni jambo linaovunja ndoa na linaovunja imani ya mahaba yule mwanamke, kwa sababu hata katika dini yetu tuambiwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mbora mwanamume bora ni yule mbora kwa mkewe na wanawe.
Naam.
Ukiwa kweli wewe mwanamume wa kisawasawa, sifa yako itapatikana kwa mkeo na watoto wako. Usitafute kazini, usitafute kwengine. Yule mkeo ndo atatoa sifa ya mume wangu yuko hivi, na watoto watatoa sifa na.
Na ndio hapo basi usilale chini.
Sasa leo ikiwa wewe umpata pesa zako, pengine umefanya kazi ukapata posho wenyewe wasema, au ni jambo lolote umelipata, faida umeipata, ile faida watakiwa ufurahike na mke wako na wanao.
Naam.
Kile unachokula nyumbani Wanachokula wao ndio ule nao wewe. Lakini hili ni moja katika mzozo mkubwa ambao kwamba yule mwanamume yuwa create. Na tena hiyo isiyo kwa wanaume tu, hata kwa wanawake pia huwa iko. Mwanamke pengine utapata mwanamke afanye kazi ni yeye, pato lake ni kubwa kushinda mwanamume.
Anaanza kumwonyesha madharau.
Mzozo waanza hapo, yeye wapata mshahara mkubwa kuliko mwanamume. Sasa kule anavyofanya yeye sasa na mwanamke, maanake isiwe ni upande wa wanaume tu, bikazo katuonea sisi wanaume na wanawake pia huwa wanakula mapocho mapocho. Mume pengine kazi zake ni pato lake ni dogo, ikawa mbaki nyumbani, mke amekwenda maholiday, amekwenda na kazi zake, mume ankaa ndio alea watoto, atambishaye watoto, aogeshaye watoto, pia hayo yako. Bikazo situone sisi tu wanaume, na wanawake pia, tena hususan mwanamke akisha kupata kazi, mgogoro ndio mlango wa mgogoro umefunguka, huwa hasikii lugha ya mwanamume.
Unasema wanawake wasipate kazi ustadhi. Si wote lakini.
Mwanamke vingi katika wanawake mgogoro kuanza ni mwanamke kupata kazi. Ndio kaona afadhali mwanamke akae nyumbani angoje mimi mume nimletee tukile tukipatacho ashukuru, kuliko mwanamke kuanza kutoka.
Haya, naona hapa mada inazidi kutokota sana, na mwelekeza na njuza kuwa hatuna muda kabisa. Kadzo, umeweza kuzungumzia msamaha. Suluhu namba ya pili kama unayo.
Wajua, msiwe nyote mmepanda juu, ati huyu ana hasira na huyu ana hasira. We lala chini, mimi nitalala juu siku zote. Hata usipokula kesho tutakipasha moto tule. Si suluhu hiyo.
Naam.
Mwambie mwenzako, najua hii ni dunia, najua binadamu hukosa, mimi naomba msamaha. Hata kama yeye ndo alikosa, we omba msamaha, mambo yaishe. Manake ukiangalia mko na watoto, mwalea watoto, lazima hawa watoto wajue upendo wa baba na mama, na upendo wa baba na mama unaanza nyinyi wenyewe, bibi na bwana.
Naam.
Hasa mkitaka kusuluhisha mambo mazuri, kaeni na ule msamaha, pendaneni nyinyi wenyewe, mjaliane. Haya mambo ya nani wanaume kwenda kusema wanawake pia wanatoka, sijui enda hepi wacha mtu, sijui yako kama vile ustadhi alivyosema, lakini mara nyingi sana wanaume ndo huwa wanamea kiburi sana hata kushinda wanawake.
Haya, kauli mbiu ustadhi kwa sababu ya muda.
Kwa mzozano ni kawaida katika family. Hiyo ni kitu cha kawaida. Kitu cha muhimu mume na mke ni be positive. Na mpe excuse yule mke wako ikiwa amekosea, mpe udhuru mara 70, amekosea sababu fulani, sababu fulani. Utalikuza yale mahaba na yale makosa utayaona ni madogo. Lakini kabla hajakosa wamtegea akose, wamtegea afanye makosa, utayavunja yale mahaba.
Haya.
Mzozo iko haimaliziki,
Inaonekana wiki ijayo. Naam.
lakini likitokea mpe udhuru, kisha ijapokuwa utamweleza.
Na ukimwomba msamaha umletee kijizawadi.
Basi kaza shamaliza. Amesema hapo ukiomba msamaha basi njoo na kipiza hivi ama pia maua maua. Inaonekana basi mtazamaji, wiki ijayo tutakuwa tunazungumzia hili swala zima la msamaha, kwa sababu ni swala ambalo limekuwa likitatiza wengi katika mahusiano.
Lakini si ya mboganvili.
Kusamehe si rahisi, ila sisi wenyewe binadamu tunafanya mabaya na tunaenda mbele zake Mwenyezi Mungu kuitisha msamaha. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Tumekamilisha taarifa za KTN leo wikendi. Tupatane tena wiki ijayo Mwenyezi Mungu akiridhia, usiku mwanana, kutoka kikosi kizima cha KTN leo wikendi.